Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa kwanza wa ligi kuu mchezo wa kwanza wa ligi kuu wa Yanga kufungua pazia la ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar ugenini katika uwanja wa Kaitaba Kagera. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Golini kama kawaida Djigui Diarra anatarajiwa kuwa golini kulinda milingoti mitatu kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Lakini ukiacha Djigui Diarra, beki wa kulia Kibwana Shomari leo hii anatarajiwa kuanza mara baada ya Yanga kumkosa Yao Kouassi Toula ambaye ana majeraha nyama za paja, ambaye inasemekana atakosa michezo miwili ya hivi karibuni. Mchezo wa kwanza ni huu dhidi ya Kagera Sugar, lakini na mchezo unaofuata. Lakini habari njema ni kwamba mchezo unaofuata Young Africans watakuwa katika mapumziko kupisha michezo ya kimataifa, hivyo kuna nafasi kubwa ya Yao Kouassi kurejea katika mchezo unaofuata wa ligi kuu mara baada ya kucheza dhidi ya Kagera Sugar, kwa kuwa kuna wiki mbili za mapumziko kupisha michezo ile ya kimataifa. Kwa upande wa beki wa kushoto Nickson Clement Kibabage pia anatarajiwa kuanza. Yanga pia itaendelea kumkosa Boka Chadrack ambaye pia ana majeraha kidogo katika mguu wake ule wa kushoto, hivyo Chadrack Boka atakosekana katika mchezo wa leo. Hivyo beki wa kulia ni Kibwana Shomari na beki wa kushoto Nickson Kibabage. Kwa upande wa mabeki wa kati Ibrahim Bacca anarejea sambamba na Dickson Job kuweza kucheza kama beki namba 4 na beki namba 5. Bakari Nondo Mwamnyeto mara baada ya kupatikana katika michezo miwili ile dhidi ya Vitalo na Ibrahim Bacca kupumzishwa, leo hii Bacca anarejea sambamba na Dickson Job kuweza kutengeneza pacha namba 4 pamoja na namba 5. Kwa upande wa namba 6 viungo wakati wawili namba 6 pamoja na namba 8 kama kawaida Khalid Aucho ambaye alikuwa na wasiwasi wa kukosekana. Khalid Aucho amerejea rasmi ndani ya kikosi cha Yanga. Katika mchezo uliopita alikosekana kulingana na majeraha kidogo. Khalid Aucho anarejea sambamba na Mudathir Yahya namba 6 pamoja na namba 8. Katika mchezo uliopita namba 6 na namba 8 katika mchezo wa pili wa marudiano dhidi ya Vitalo, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans walionekana wakicheza Jonas Gerard Mkude pamoja na Duke Abuya, na kisha baadaye Duke Abuya kutoka kisha kuingia Mudathir Yahya. Hivyo Mudathir Yahya leo ataanza sambamba na Jonas Mkude sambamba na Khalid Aucho kama namba 6 pamoja na namba 8. Lakini kwa upande wa winga kushoto na kulia ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli anatarajiwa kuanza kama namba 7 huku namba 11 akianza Pacome Zouzoua, lakini wachezaji hao wanatarajiwa kubadilishana hapo baadaye sambamba na mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye pia huweza kucheza kama winga, lakini bila kumsahau mchezaji kama Kennedy Musonda pia huweza kucheza kama winga wa kulia. Hivyo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua watacheza kama mawinga wa kushoto na kulia. Maxi Mpia Nzengeli akicheza kulia na Pacome Zouzoua akicheza kushoto kama namba 11, huku Maxi Mpia Nzengeli akicheza kama namba 7. Kwa upande wa namba 9 Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kuanzia benchi mchezo uliopita kisha kaingia kafunga. Leo hii Prince Mpumelelo Dube anatarajiwa kuanza kama namba 9 kule juu akiwa ameanza sambamba kabisa na pacha wake namba 10 akiwa ni Stephane Aziz Ki. Kocha Miguel Gamondi anayo faida kubwa ya kikosi chake, kwani ni kikosi kipana, hivyo ana uhuru wa kumwanzisha mchezaji yeyote pale namba 9. Anaweza kumwanzisha Clement Mzize, anaweza kumwanzisha Prince Mpumelelo Dube, anaweza kumwanzisha Jean Baleke, lakini pia anaweza kumwanzisha Kennedy Musonda. Hao wote ni namba 9 ambao wanapatikana katika kikosi cha Yanga. Hivyo kocha Miguel Gamondi yeye mwenyewe anakuwa na uhuru wa kumtumia mchezaji gani katika kikosi chake. Na ukitizama mara zote katika ile michezo mikubwa amekuwa akimwanzisha Prince Mpumelelo Dube. Na mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar, wananchi wanautaka kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaanza ligi kuu Tanzania bara kwa kishindo na wanaanza dhidi ya Kagera Sugar.
Hivyo Prince Mpumelelo Dube anayo nafasi kubwa ya kuanza, lakini pia Clement Mzize kuja kuingia baadaye kuchukua nafasi yake ya kuanza ndani ya kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa upande wa namba 10 ni Stephane Aziz Ki, yeye pia anatarajiwa kuanza mara baada ya katika mchezo uliopita dhidi ya Vitalo kuanzia benchi, lakini akaingia kipindi cha pili na kufunga bao moja ambalo lilitengenezwa na Clatous Chota Chama. Chama anaanzia benchi mara baada ya kuanza katika michezo miwili dhidi ya Vitalo. Kocha Miguel Gamondi amekuwa akiwapa rotation wachezaji wake ili wasiweze kuchoka na kumpatia kiwango bora kweli kweli. Chama anatarajiwa kuanzia benchi, lakini anatarajiwa pia kuingia hapo katika kipindi cha pili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake Yanga kuweza kupata pointi tatu muhimu kwa Kagera Kaitaba Bukoba. Wachezaji wa akiba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, bila kuwasahau wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Koemin Abubakar Komen, Abutwalibu Msheli, lakini Azizi Andambwile, Duke Abuya kama ambavyo nimekuambia hapo. Lakini wachezaji wengine ambao wapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wao hawatapatikana kulingana na majeraha ni Faridi Musa pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Jonas Gerald Mkude, Salim Abubakar Sure Boy ni wachezaji wengine ambao ni ambao wachezaji wa akiba. Lakini kocha Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar unaofanyika hapo leo amesema kwamba hajali wala kuwasikiliza wale watu wote ambao wamekuwa wanakizungumzia kikosi chake, hasa mashabiki kulingana na upande wa kikosi. Yeye amesema amekuwa akiconcentrate kama mwalimu kuhakikisha kwamba Young Africans inapata matokeo na ataambia wachezaji wake wacheze kulingana na maelekezo ambayo amekuwa akiwapatia uwanjani na wala sio kama ambavyo watu wamekuwa wakitaka na kuisemea klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans.
Matokeo haya, Young Africans wamefuzu kuelekea katika hatua inayofuata.